Kwa hivyo ukiwa wewe ni kiongozi, nafasi uliopewa tuichukulie ni amana, na ikiwa ni amana, ina maana si yako, ya mtu mwingine. Na ndio sababu hata mali tulionayo Mwenyezi Mungu ametupa ni amana na tutaulizwa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la tazulu qadama abdin yawma alqiyamati hatta yusala an arba'in, siku ya Kiyama mja hataweza kunyanyua guu lake mpaka ajibu maswali mane. Kwanza utaulizwa kuhusu umri wako Madina uliutumia vipi?
Kweli.
Ujana wako uliutumia vipi? Huo ujenzi uliutumia vipi? Kama uliutumia kuvunja vitu vya watu ama kutetea haki. Na pia utaulizwa kuhusu mali yako, uliyapata vipi, uliyatumia vipi? Kisha utaulizwa kuhusu ilmu ambayo Mwenyezi Mungu amekupa, umefanya nini nayo? Kwa hivyo ni amana, na uongozi pia ni amana. Hebu tuangalie wema waliotutangulia.